E bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Hope uko poa kabisa na karibu sana kwenye channel yetu ya The Guest 255, sehemu pekee ambayo unapata zile campus stories, interviews kutoka kwa university celebrities na kubwa zaidi unapata zile entertainment news kutoka Tanzania. Na siku ya leo katika session ya our library nimekuletea file ambalo nitakupa list ya wasanii saba ambao wanafanya poa kabisa kwenye suala zima la muziki, lakini kwenye suala zima la elimu basi hawajaweka pembeni. Kama ni shule basi wameupiga mwingi kinoma noma ile mbaya. Kama unavyofahamu kuwa wasanii wengi wa Tanzania wameweza kuonesha hustle zao za muziki kupitia mtaa, lakini wengine wameweza ku drop out from school, nikiwa namaanisha kwamba wameweza kuishia la saba, form 2, form 4 ama form 6. Moja kwa moja na kupeleka kwenye msanii anayeshika namba 7 kwenye listi ambayo nimekuandalia siku ya leo, na jina lake anafahamika kama Mimi Mars. Mimi Mars yeye alichukua law degree pale Dar es Salaam Kampala University na kuwa mmoja wa wasanii ambao nimekuandalia siku ya leo wanaofanya poa kwenye swala zima la muziki, lakini bado walipiga shule ile mbaya. Msanii anayeshika namba 6 ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ni mwanadada ambaye ameacha muziki, lakini kwenye listi yangu ya leo nimeweza kumjumuisha kama msanii ambaye amefanya vizuri kwenye swala zima la muziki, lakini bado yuko vizuri kwenye swala zima la elimu. Vanessa Mdee yeye alichukua law degree pale Catholic University of Eastern Africa. Msanii anayeshika namba 5 kwenye listi yangu ni Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki yeye alichukua bachelor degree in computer science pale katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 2012. Hivyo basi kuwa moja wa wasanii ambao nimekuandalia siku ya leo wanaofanya vizuri kwenye muziki, lakini bado kwenye swala zima la elimu hawajaweza kutuangusha. Msanii anayefuata ama msanii anayeshika namba 4 ni Juma Jux ama unaweza kumuita African Boy. African Boy yeye alipata nafasi ya kusoma nje ya nchi na alisoma katika nchi ya China katika moja ya chuo kinachofahamika kwa jina la Guangdong Pharmaceutical University na alichukua kozi ya computer science. Hivyo basi kuwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye swala zima la muziki, lakini bado wako vizuri kabisa kwenye swala zima la elimu. Na msanii anayeshika namba 3 ni Mwana Falsafa ama Mwana FA. Mwana FA yeye alichukua certificate in information technology, lakini pia akaona sio mbaya, akaongeza bachelor degree in finance katika nchi ya Uingereza na kuchukua kozi hiyo hiyo ya master degree of finance. Bwana, nafasi ya pili inashikiliwa na Billnass Bilnenga. Billnass yeye alichukua kozi ya procurement and supply management katika College of Business Education CB, lakini akaona sio mbaya, akapiga bachelor degree in procurement katika kozi hiyo hiyo, lakini pia alimaliza mwaka 2017 na kuwa moja ya wasanii ambao nimekuandalia siku ya leo ambao wamefanya poa kwenye swala zima la muziki, lakini bado wako vizuri kwenye swala zima la elimu. Msanii anayeshika namba 1 siku ya leo ni Nixon John Simon, hilo ni jina lake halisi, lakini yeye anafahamika kwa jina la Nikki wa Pili kwenye mambo ya kisanaa, lakini pia anatoka kwenye kundi la Weusi. Yeye alichukua kozi ya sociology pale University of Dar es Salaam kama degree, lakini baada ya hapo akachukua kozi ya development management katika chuo hicho cha UDSM, lakini hii ilikuwa ni masters, na hivyo basi kuwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye swala zima la muziki, lakini bado wako vizuri kwenye swala zima la elimu na kutufungia listi yetu ya wasanii saba ambao nimekuandalia siku ya leo. Eh bwana, kama wewe ni mgeni basi usisite kusubscribe channel hii na kuweza kulike video hii, utakuwa umetisha sana mwanangu. This is African Hustler, the chosen one, kutoka hapa hapa The Guest 255. Get ready for another file from our library and welcome again. This is African Hustler, your boy, and here I'm saying nothing, lakini nakwambia tu kwamba wewe ambaye unaendelea kusikiliza ama kutazama channel hii ya YouTube uendelee kuwa mfuatiliaji mzuri, kwa sababu mambo ni mazuri na ni mazuri kinoma yanafuata.